Ya bwana harusi. Ati tunaenda kuongea mambo ya ruracio na tumebebwa na Mercedes ya mwenye, si utaambiwa toka. Waliambiwa hawakuambiwa watoke. Sasa wanalia, wanakuja kulaumu yule mtu ambaye alikuwa na maono mazuri. Unakuja kusema sijui chama yangu, sijui ni gani, sijui ni nini, sijui ni wheelbarrow ya blue. Hapa Embu County tuko na 20 elected MCAs, tuko na 20 wards. Among them ni mtu anaitwa Kamwegunye kutoka hapa Gaturi South. Ni MCA wa chama cha kazi hapa Embu. Yaani hata hauna aibu unakuja kusema tuingie chama yako na hapa Embu niko na MCA hapa Embu who was elected not this year but 3 years ago. Jamani, tukuwe na heshima. Mwisho
Na hiyo ndibia. Hiyo ndibia
na DP hata haina MCA hapa.
haina MZ.
Imagine. Mwisho tuangalie nini? Tuangalie mambo ya IEBC. Mimi kila siku nikiona jambo, sio tu hapa. Juzi naona watu wengine wakasema Gachagua asikuja hapa. Hata kabla Gachagua kusema mimi ndio niliongea. Na nikasema IEBC shika hawa watu. Na nikawekea pesa mpaka wakaitwa na DCI. Sio sababu yangu. Nikasema kama Gachagua ameguswa, mimi nimeguswa kwa sababu uchaguzi hawezi kuwa huru wakati wewe mchezaji mmoja ndio unasema nani atakuja kwa mchezo, nani atakuja kwa mchezo. Jana hata mliona kwa mtandao na nikapigia madam anaitwa Anderito, commissioner wa uchaguzi, Electoral Operations IEBC. Kaambia Ann, angalia hii maneno. Nilikuwa hapa 207. Niona ile Kenya ilipitia. Siwezi kunyamaza na roho yangu haina amani nikisikia mtu anasema Gachagua usiende. Jana huko Narok wanatishia watu wasijue watu watoke huko. Leo mmeona what has happened in Chwele huko Kabuchai. Mpaka risasi karibu ya uwe natembea. Mimi nataka kuambia serikali. Na sana sana hapa nimwambie Rais William Ruto directly. The international community is watching. How we conduct these elections is of interest to the international community. Sasa mnafikiria sababu Suluhu amefanya vile amefanya, atatuweza kuona hiyo ya Tanzania. Semeni Wakenya si wa Tanzania. Wakenya si wa Tanzania. Msijaribu hapa. It will not be usual. It will not be business as usual in Kenya if you try those monkey games here in Kenya. Kenyans' level of tolerance for nonsense is at its lowest. Kenyans cannot tolerate nonsense. Hizo shenanigans ati mnaweza kuiba kura. Jamani, how did UDA come to power? Tulianza huko Juja, by election ya Juja. Mimi nikasimama na chama against Jubilee, ruling government that time. Uhuru Kenyatta, I was his MP, nilikuwa mbunge yake. Nikamshinda huko. Walikuwa wamesema wataiba, hawakuiba. Tulikatoka hapa tukaenda Kiambaa. Nika withdraw candidate wangu, nikasupport wa UDA ndio tushinde. Mikakati yote ya kuiba kura ni mimi. Hata yule wizi mnajua ya kuiba kura ni ile niliwaonyesha. Na mnafikiria mnaweza kunishinda. Mko ni nyoko.
Swali la mwisho, Mheshimiwa MK, pengine uko na imani na candidate wako?
Oh, kabisa tu. By the way, I have been in by elections. Lakini Mungu ananipenda. Mimi sijapata kadi strong kama huyu. Mtu ambaye nimemwachia kampeni miezi 3. I was just supporting him remotely with strategy. Amepeleka hii namna hiyo. Na mimi sina wasiwasi kwamba come next Thursday saa kama hii mbunge wa Mbeere North na parliamentary leader wa chama cha kazi atakuwa Duncan Ireri Mbui. I have no doubt in my mind. Yeah? Yeah? Sina wasiwasi. Yeah? Nilikuwa na wasiwasi kabla ni jana nikuje huku. Jamani, mimi nimeongea na watu huko. Nimeongea na watu everywhere huko, huko Kerwa, huko Siakago, huko Riando, huko Mushonoke, huko Kanyuambora. Everywhere nimeongea na watu. Watu wa Mbeere North wameamua. Watu wa Mbeere North wamesema upande huu ni viongozi wa nje, upande huu mwingine ni viongozi wa nje. Wamesema wanataka Mbeere akuwe mbunge, sio mimi. Mimi am only coming here for blessing, kumsaidia kulinda kura na kuweka mbaya kuiba zao. Asante.